Connected.
Shirika la ndege la Precision Air limethibitisha kuwa ndege zake mbili zimeshindwa kufanya safari zake kama kawaida baada ya ndege moja kupata hitilafu na nyingine kulazimika kutua kwa dharura. Precision Air imethibitisha hilo kupitia taarifa yake leo Februari 3, 2023, ikibaini kuwa moja ya ndege zake ilipata hitilafu ya kiufundi, hivyo kusababisha kuchelewa na kuhairishwa kwa safari. Shirika hilo limesema kuwa ndege nyingine ya Precision Air ililazimika kutua kwa dharura baada ya kugonga kiumbe aina ya ndege kama kunguru au njiwa wakati ikiruka kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Tunapenda kuwataarifu wateja wetu pamoja na umma kwa ujumla kwamba moja ya ndege zetu imepata hitilafu ya kiufundi, hivyo kusababisha kuchelewa na kuhairishwa kwa baadhi ya safari zetu, imesema taarifa Precision Air. Katika tukio lingine, ndege yetu ya usajili namba 5HPWD ililazimika kutua kwa dharura baada ya kugongana na ndege kama njiwa au kunguru wakati ikiruka kuelekea Dodoma ikitokea Dar es Salaam. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Tunafanya jitihada za dhati kurejesha safari zetu katika hali ya kawaida. Imeongezea hivyo taarifa hiyo. Matukio haya yanajitokeza ikiwa ni miezi kadhaa tangu lilipotokea ajali ya mbaya ya ndege aina ya Precision Air mwezi Novemba mwaka jana ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Bukoba na kusababisha vifo vya watu 19. Bado matukio haya yameendelea kuwatisha watu na umma kwa ujumla kwa kile ambacho kinaongelewa. Taarifa yao ilikuwa inasema hivyo tarehe 3 mwezi wa pili 2023 saa 2 asubuhi, tunapenda kuwataarifu wateja wetu pamoja na umma kwa ujumla kwamba moja ya ndege zetu imepata hitilafu ya kiufundi na hivyo kusababisha kuchelewa na kuhairishwa kwa baadhi ya safari zetu. Katika tukio hilo, ndege yetu yenye usajili namba 5HPWD ililazimika kutua kwa dharura baada ya kugonga ndege mnyama kwenye mabano wakati ikiruka kuelekea Dodoma kutoka Dar es Salaam. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Tunafanya jitihada za dhati kurejesha safari zetu katika hali ya kawaida. You why we fly. Mwisho. Wameandika hivyo Precision Air katika taarifa ambayo wameitoa siku ya leo kuhusiana na kuhairishwa kwa baadhi ya safari za ndege, lakini pia kuhusiana na ndege yao aina ya 5HPW kutua kwa dharura kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba imegonga ndege mnyama, yani kunguru au njiwa, wakati ilipokuwa ikifanya safari zake kutokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Kupitia peji zao na mitandao ya kijamii wa Instagram, kuna baadhi ya watu walienda kureact. Huyu alisema naombea sana mzidi kuwa imara katika jina la Yesu Kristo, kila hila za shetani juu ya shirika lenu zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ndege zenu zina shida sana, ameandika mwingine. Amesema poleni sana PW kwa changamoto, mtarudi na kuwa bora zaidi. Huyu amesema ila Kiswahili kigumu sana, si ungesema baada ya kumgonga ndege aina ya njiwa, kunguru, tai, sasa ndege mnyama ndo popo au? Kila la heri, poleni kwa changamoto hizo. Huyu amesema PW, strength and pride we strive all turbulence, ameandika hivyo. Huyu amesema nyie hamna nidhamu katika kazi zenu. Hatukatai dharura ni hali ya kawaida, ila mmekuwa sasa ndiyo tabia zenu. Mie mpaka leo sijalipwa tiketi yangu kutoka Tabora kuja Dar, na safari mnatuambia siku ya safari ndani ya masaa 4. Kweli haki hii? Haya basi rudisheni pesa za watu, mpaka leo hamrudishi pesa. Huyu amekomenti hivyo. Au mwingine anasema asante kwa taarifa, Mungu azidi kuwainua na kuwatetea katika huduma hii, kazi iendelee. Naombea sana mzidi kuwa imara, kwani ndege ni mnyama au ndege? Asanteni kwa taarifa. Ndege sio mnyama, kutofautisha mngesema ndege kiumbe hai. Anyway, asanteni kwa taarifa. Huyu amesema wasiopanda ndege ndo wanaongoza kwa komenti za kulaumu, hawajui lolote kuhusu ndege. Kwa kawaida ukishakuwa kwenye biashara changamoto zipo tu, hizi ni changamoto, poleni sana. Huyu ndege mnyama ni popo au? Ameandika hivyo. Hii ni kutokana na kile ambacho ameandika Precision yao hapa. Wameandika katika tukio lingine, ndege yetu yenye usajili namba 5HPWD ililazimika kutua kwa dharura baada ya kugonga ndege mnyama, umeona kwenye mabano, wakati ikiruka kuelekea Dodoma kutokea Dar es Salaam. Ameandika hivyo. Of course hizi ni baadhi ya comment na kile ambacho kinaendelea. Mimi nawatakia kila laheri Precision Air, kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu Mungu ndiye ambaye anapanga kila kitu. Naitwa Dylan, niandikie wewe kwenye comment una ushauri gani kwenda kwa shirika hili la Precision Air kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kuwatokea, ukiachana lile la tukio ambalo lilisikitisha dunia kwa ujumla baada ya ndege ya Precision Air hiyo kutumbukia katika ziwa Victoria na kuua watu takriban 19 na baadhi wengine walipona. Una ushauri gani kwenye hili? Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya Mjibu wa Burudani. Subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Acha pia komenti yako. Karibu.
About Bongo TV.